Maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru 9 Disemba, leo tarehe 3, tarehe 9, naomba mnisikilize. Tarehe 9 Disemba kila mwaka huwa kunakuwa na maadhimisho ya kumbukumbu ya uhuru wa nchi yetu. Lakini mwaka huu taifa letu litaadhimisha miaka 62. Maandalizi ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wetu yanaendelea, na mwaka huu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameagiza maadhimisho haya yafanyike kitaifa katika kila mkoa kwa kutafuta shughuli za maendeleo kwenye mkoa wao. Wakati huo huo, tarehe hii ya 9 mwezi wa 12 mwaka huu itatumika kitaifa kuzindua mchakato wa kuandikwa kwa dira ya maendeleo ya taifa itakayoanza kutumika mwaka 2025 mpaka mwaka 2050. Na watu kwenye mkoa wao kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mko hapa, mtaanza maandalizi hayo mara moja. Yako maelekezo ya awali tumeshayaleta kwenye kila mkoa, ambayo tutahitaji wazee watano maarufu katika kila mkoa kuja Ikulu kama ambavyo imeelekezwa kushuhudia uzinduzi wa mchakato wa kuandikwa kwa dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2025 2050. Na kauli mbiu ya mwaka huu kwa maana ya miaka 62 ya uhuru ni umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya sherehe za uhuru miaka 62 mwaka huu. Kwa nini tumeamua watu washerekee kwenye mikoa yao? Tuna sherehe ya muungano ya miaka 60. Tumeona ile sasa ndio isherekewe kitaifa kama ambavyo sherehe nyingine zinaratibiwa. Na mwaka huu sherehe hiyo itakuwa Zanzibar. Maandalizi yanaendelea vizuri, taratibu zitaelezwa na wote mtajua. Kwa hiyo tunaandaa zaidi miaka 60 ya muungano na hii miaka 62 ya uhuru hii tutaisherehekea kwenye mikoa yetu kote.